We would like to help increase the number of tourists from my country, Brazil, to Tanzania, to help the knowledge of this country, which is not very well known in Brazil, and tell all the good things you can find here.
Brazil was just missing the opportunity to have the proper information about how necessary Tanzania is for us.
Hawa ni watalii na mawakala wa utalii wakubwa kutoka taifa la Brazil. Luciana is one of the friends that I met her in Sao Paulo in the land of Brazil. She promised me that she has to visit Tanzania, and today she has met her promise.
What you have here is something that is starting when you come into the airport. Because when you come into the airport, normally you see immigration. Immigration is normally difficult, and people here are so polite and helpful and making understand since the beginning that we will be very well treated without knowing who we are.
Mfugaji mpaka kuja kwenye sekta huku ya utalii, kwanza tuambie kulikoni?
Ni mabadiliko.
Ni mabadiliko, eh?
Ni mabadiliko.
Pengine ujasiri huu wa kuwekeza katika sekta ya utalii unaupata wapi, mheshimiwa?
Najua mlango ukifunguliwa ni mwenye uwezo, ni yani mwenye mawazo mazuri lazima aingie. Na mimi mlango ulipofunguliwa na Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi mpaka wafugaji sisi tumeingia.
Umuhimu na unyeti wa ujio wa kundi hili unamvuta hapa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, kwa mara ya kwanza tangu ateuliwe tena kuingia katika wizara hii, anafika hapa na kuwapokea wageni hawa.
Sekta ya utalii inaendelea vizuri sana, na jioni ya leo tumepokea wageni wa kutosha kutoka Brazil, wakiwa ni taasisi, makampuni ambao wanafanya kazi shughuli za kuoperate masuala ya tour operators, na wao wamekuja kujifunza masuala mbalimbali katika nchi yetu. Watapata kuona vivutio na vile vile tutapata kushirikiana na tour operators wa Tanzania kuendelea kutuletea wageni mbalimbali.
We single out Brazil as one of our new and emerging markets in bringing tourists to Tanzania. I looked at the numbers and say 10 million Brazilians traveled out of Brazil, but those who came to Tanzania is only 2,800. So for me, that's 0.028%. It's very little for people who love to travel. And I know we follow football. You guys are the giant in music, in football, in beach, in food, in culture. And we all have that in Tanzania. Plus some of the World Heritage sites that you'll soon see in the next few days.
We need to promote Tanzania's tour destinations, which might not be well known in Brazil. And I will say it, we could only achieve that by having the key stakeholders coming to Tanzania, visit these destinations and see by themselves.